Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10, nayo inasema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia kwamba Kristo aliwekwa na Mungu ili awe mjenzi, awe msimamizi wa wajenzi, nasi ndio wajenzi, ndio tunaojenga. Kwa hivyo tunaambiwa tuangalie kwa makini wapi tunapojenga, tuangalie kwa makini tunaweka misingi yetu wapi. Usije ukaweka msingi wako kwa mahali kuna udongo unaomomonyoka, udongo laini, msingi wako usije ukabomoka, msingi wako usije ukaanguka. Kwa hivyo tujenge maisha yetu kwenye msingi ambao ni imara, kwenye msingi ambao ni thabiti, na Kristo atasimama na sisi. Ukijenga msingi wako ndani ya Kristo, hakika utaona ukuu wake na utaona uweza wake. Mungu awabariki sana.